بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Katawfiqi ya mujitu leo ni siku ya Jima na shtakulangala katika sunna za Jima na jisasi kupata thawabu nyingi siku kama hii. Ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya fadhili ya siku za Jima, ya siku ya Jima na zintu sura ufanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kurilo chibarshizo. Shtakulangala habu moi khfaidishana insha Allah jisasi kupata thawabu nyingi kila moi. Na karka sunna za Jima ni nyingi, lakini shtakanza kizisabata numake kiingira ndani kizilangala habu moi jisasi kupata faida habu moi. Karka sunna ya Jima ni muntu kowa, ni muntu kupaka miskhi, ni muntu kuvara nguo sura, ni muntu kubiga mtumino, ni muntu kenda misikitini kama pema, ni muntu kusoma Suratul Kahfi, kusoma katika siku ya Jima, ni muntu kufanya dua nyingi, na ni muntu msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi zaidi, khasatan siku ya Jima ni ipenzela zaidi na shtakulangala insha Allah kakhsani. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada muntu howo siku ya Jima hutiro ruhuye tahara jisa sura qadri yaye na khadiro chimaliza hupako ruhuye miskhi, maana hupako yo atari amo miskhi hizo, chimaliza hulawo kenda misikitini henro na mudai hingiro ndani ya misikiti halawanganyi karka wantu wawili, maana kila wantu kwa aina kujaribu kenda safara na mbele. Karka sunna chiwawe na ni sura muntu kenda kama pema kwa aina kudirka safa za mbele, lakini kwa na kila wantu na kulawanganya wantu wawili tu, hata so wantu gudbata iyi na yingine na yingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yufarriqu baina ithnaini, halawanganyi karka wantu wawili, maana kwa aina kupita mbele. Chimara takhsallo ya mujitu mkatabililo salla, chimaliza takhkalanto takumamaro mudda imamu anzizokhkodha, na ni muhimu zaidi takuona wantu mara wanakhkodha siku mbili hizi khansa wamoi ziko takingila katika Facebook, mara khutba na kubigo ka Arabu, mara khutba ije imamu tana kutambura mo chintu mape ambo takumona muntu mu katika Facebook, mu muntu katika WhatsApp na chati, muntu mu katika jabu zingine. Ni hatari siwa sura na faida ya muntu huwa owero jisa sura pashiro miski jisa sura enzero misikitini na ingilo kama pema bila kulawanganya wantu na salilo na mamelo muda imamu nakhtomolo khutba. Mtume sallallahu alayhi wasallam adile illa ghufira lahu ma baina aljum'atayn, waghfir lahu dhambize baina jima mbili, dhambi zako mujitu takusamiha ya jima mbili. Na hadithi hii ipokea na Imam al-Bukhari. Na ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu muntu mudai na kingiro misikitini khsalla tahiyatul masjidi, kipa salamu misikiti ni muhimu zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile chiwamoka tikinu ingire misikitini siku ya Jima, hata imamu kama yena khtomora khutba na sale rakaa mbili khafifu, chimaliza na kalante na kase khutba, ni muhimu zaidi. Na hata chimona muntu na khkodha sim kwawe na kumreba hata so sura, maana ni hatari, maana khkodhoa hata chimona muntu kwaye na khkodha kwawe nawe na kingira ku ije na nini sio barabara kakhsasi usulo kama pema kwa wantu kwa barsha kwa uso sura khkodhoa ndani ya misikiti khansa siku ya Jima, khansa muda imamu na khutubo sura muntu kwaye kalente jisa sura na kujaribu khtala mawaidha hayo. Ndiyo sababu ya sala hiyo hata ipungiza ni rakaa mbili. Kasa ziko khutba hizo mbili lazima we nawe kasa tadabburila khtala ibra kwa zinakupisa wiki nzima na khadra kutumikila. Chimaliza katika sunna ya pili yingine ni muntu soma Suratul Kahfi. Hadithi pokela na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire muntu husomo Suratul Kahfi siku ya Jima humaliza nuru ma baina aljum'atayn, adaa lahu ma min an-nuri ma baina aljum'atayn, juma mbilize maana ta juma inakuyo ingine nuru mujitu khuyelezo Na hadithi hiyo ipokela na Imamu al-Hakim na Baihaqi na wengine, na katika yingine hada wa ghufira lahu ma baina aljum'atayn, muntu husomo Suratul Kahfi hu ghafirilowa dhambi ya jima mbili, jima hii mpaka jima inakuyo, ambo jima ipisiro mujitu mghafirila dhambize humghafirila. Ni muhimu zaidi kwa muntu na kudadharata kasama dhambi yewele mingi, maadamu ni dhaifu na umri unakenda, chances ya bahaba kama izia muntu kwa aina kana msikitini ye msafi na kana adabu na kasa khutba na ghafir lo dhambize na kusoma Suratul Kahfi na kughafir lo dhambize ni muhimu zaidi maadamu kwa aina kudadharata. Yingine ni muhimu zaidi khansa wantu mathali chikonti za wazungu ambo ije muhimu zaidi muntu chiza kuhadamika kazi na kulata sala ya jima si wa udhri shar'iyyin hukhirowa na ni khatari zaidi na ni dhambi nkulu nkulu muntu kwaye na kudarawa sala ya jima na kulata. Kasa mujitu adili ya ayuha alladhina amanu, enyi wantu mamini mujitu, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati, nchivilowa ishkoma wakati wa sala ya siku ya jima, fas'au ila dhikri llahi wa dharu lbai', latani kila biashara mikazi minini kila chintu latani fufatani ndani sala siku ya jima iyo sala ya jima. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, iyo ndiyo bora kinu loka niwa maanaye faida ze na thawabu ze nyingi skanpise dunia kolko akhira. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, mara sala ichimalizika basi rudileni wenye kazini wenye nyumbani kila chintu. Wabtaghu min fadlillahi, fadli za mujitu zote katika zaye khifanyilizo ningi fanyani, lakini adile mujitu nakuhada wadhkuru llaha kathira, niskunkulu msabiheni mujitu zaidi, mdhukureni mujitu zaidi, sali za mtume fanyani ningi ni muhimu. Na tarafu ya muntu kulata sala kadarau ambo ka udhri haingiri ijeni so sharia kasawa mina ukazi skirlo sala wa mina ijenani ni khatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada muntu hulato jima ntatu zirashmenyo ambo jima ntatu bila udhri kutiba min almunafiqina, andikowa karka wantu munafiki. Rawahu Tabrani. Isa hadire muntu jima ntatu takizilato bila ya udhri shar'iyyin, maanaye udhri shar'i niniyo ni kwai hakhadiri, ni kwai umusafari, ni kama izoea mathali ni chintu china mrebo tana khadira umukarkandira safari tana khadira kudirkila oyo takuwa ni ije ambo uko msikiti uko hospitali tana khadira kuije, lakini wa mimi niko busy wa habumone mlete nani kazi wa mwenye kazi tana kukhiri la kila chintu ni khatari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ipokela na Imam Abu Daud na Tirmidhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hada muntu takula tojima tatu tahawunan kadarau, maana kaksa jabu za dunia, tabaa Allahu ala qalbihi, mujitu tamfinika qalbiye haingiri jabu za khairi, qalbi takhfinikowa ni khatari, na kuonyesha kwa ni khatari maadamu lazima kudadharata chiza kudarawa sala ya jima. Na hadithi ipokela na Jabir radhiyallahu anhu na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya dua ya dila, kwa hiyo ni sura mtu kufanya dua kwa wingi. Na kuhada hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya jima ni masaa 12, na muntu Islamu tana mujitu tamuzo mujitu tamnombo mujitu chintu katika masaa haya illa atahu Allahu iyahu, na mujitu tampa. Faltamisuha akhir sa'atin ba'da al-asri, merani mpaka akhir ya saa ya baada ya salatu al-asri. Na katika mahala hadithi nyingine ambao wanazuoni wengine wahada ni baina ya imamu mudai hadhino sala ya jima mpaka kumaliza sala ya jima, na ni siku ya jima, maana muntu lazima kufanya wingi kakhsani musaa ya ijaba dua yaye takulombo muntu Mujitu mfanyirize sahali humpa yaye na kulombo. Ni muhimu muntu kufanywa kawingi sala yo dua siku ya Jima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya akhiri ni tarafu ya sali za Mtume katika siku ya Jima. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuhada katika fadli bora ya siku zinu ni siku ya Jima, ni siku ya Mtume Adamu alikuunzila wankula yitu Adamu, ni siku ya firo na ni siku ya ibumbu ya khiyama, maana itakhsimamo itakubigoa. Na nakuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru alayya min as-salati, fanyani wingi kunsalila fihi katika siku ya Jima, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hadile sala zinu huletelowa hambilowa mi malaika hundetelo unambila fulani fulani ya Rasulullah khutumilile sala izi na kuona ewe kwawe kila mara chawe nakupeleka sali za Mtume nakupelekoa.